Msanii kutokea nchini Marekani, namzungumzia Cardi B, amemtolea uvivu Kanye West baada ya kuhoji ubora wake kwenye muziki, akiwakumbusha mashabiki kuwa bado yupo juu baada ya miaka 7 huku akiwa na album moja. Cardi B amesema yeye amebarikiwa na ana mashabiki wa kweli ambao wataenda kusimama naye. Lakini pia Cardi B amesema kwamba miaka 7 album moja, bado ninazungumziwa na bado naulizwa kuhusu muziki wangu. Nimebarikiwa na nina mashabiki wa kweli, wapo watakaokuja na kuondoka, lakini The Brim bado wapo na wataendelea kuwepo. Cardi B alitaja The Brim ambao ni jina la mashabiki zake kindakindaki. Kumbuka Kanye West kupitia ukurasa wake wa X, ambapo zamani ulikuwa unaitwa Twitter, alihoji kuwa Cardi B atakuwa wapi miaka 10 ijayo kuanzia hivi sasa, na akasema kwamba Cardi B alichukua nafasi ya Nicki Minaj, alafu Megan Thee Stallion akachukua nafasi ya Cardi B, alafu Doja Cat akachukua nafasi ya Meg Thee Stallion. Sasa huu ulikuwa ni mtazamo wa Kanye West kuhoji Cardi B atakuwa wapi baada ya miaka 10 ijayo, na kusema kwamba Cardi B nafasi yake ilichukuliwa na Nicki Minaj, alafu Megan Thee Stallion akachukua nafasi ya Cardi B, alafu Doja the Cat akachukua nafasi ya Meg Thee Stallion. Sasa hebu tuambie wewe una mtazamo gani juu ya hii post ambayo of course ameizungumza nani Kanye West baada ya kuhoji kwamba Cardi B baada ya miaka 10 ijayo atakuwa wapi, kwa sababu inaonekana kwamba industry ya muziki wa Marekani kuna tabia ya kurithishana kwamba mtu fulani baada ya muda fulani anaondoka na kuja mtu fulani kumreplace. Hichi ni kitu ambacho alikuwa anakifanya zamani Mheshimiwa Ruge Mutahaba kwenye muziki wa Bongo Flava. Of course alikuwa mtu fulani akiimba, baada ya muda fulani anakuja anatafutiwa mbadala wake wa kumrithi kwenye game. Sasa hebu tuambie una mtazamo gani juu ya hii post ambayo nimekuwekea hapo, alafu usisahau kuangalia Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.